Kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga COP29 limeanza leo mjini Baku nchini Azerbaijan. Kwenye ufunguzi, viongozi wametakiwa kushirikiana ili kupunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Ujumbe wa Kenya ukiongozwa na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi umesisitiza rai ya mataifa yanayosababisha athari kulipa zaidi. Susan Dunda anatuarifu zaidi kutoka Baku.
Kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, rais mpya wa COP29 aliyepokezwa mamlaka ameyataka mataifa wanachama kuwajibika kulinda mazingira, kwani makali ya mabadiliko ya hali ya hewa hayabagui yeyote.
We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change. This goal is not a burden, it is an opportunity. Ladies and gentlemen, we must invest today to save tomorrow.
Ujumbe wa Kenya unaongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na waziri wa mazingira Aden Duale. Mudavadi akisisitiza haja ya mataifa yaliyo na uwezo kutoa hela zaidi kwa mataifa yanayoathirika zaidi.
We are rooting for what you call a reengineering of the financial architecture so that it can be more friendly, so that the polluters pay more and those that have suffered the consequences of the effects of climate change can also be compensated.
Lakini viongozi mbalimbali na wakereketwa wa masuala ya mazingira katika kongamano hili wameeleza wasiwasi wao kutokana na uchaguzi wa rais mpya wa Marekani Donald Trump kuwa kizuizi katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Trump's previous retreat from global climate action undermined climate finance and eroded trust in climate negotiations.
Zile nchi kama zetu, nchi za bara Afrika ambazo hazijachangia katika hili janga, ule mzigo ambayo inabeba na kwamba hilo litamguza na atapata kubadilisha mawazo yake.
Hapo kesho marais wa mataifa wanachama na viongozi wakuu ulimwenguni watakutana ili kujadili mikakati inayohusu fedha. Susan Dunda, Runinga ya Citizen, Baku, Azerbaijan.